Gachagua. Gachagua ana cheo kama deputy president. Sakaja is just a governor. So ukisikia Sakaja anaambia wenye matatu watatoka CBD, hiyo si Sakaja anasema, haimaanishi watatolewa CBD. Kama kuna threat, ule mtu Ruto aliona anaweza mpeleka mbio ilikuwa ni Sakaja. Sorry, si Sakaja, Gachagua. Ilibidi Ruto amweke kwa kona ya kikabila, lakini bado hiyo kona ya kikabila haezi shika block wenye Ruto Raila wameshika region zao. Gachagua hiyo position ako nao kama deputy saizi, venye alianza kutetea wenye matatu, hiyo ndio ilikuwa target ya Ruto. Sakaja atoe tu hiyo story, Gachagua ingilia. Akishaingilia, Wakenya wa confirm huyu jamaa ana agenda yetu, agenda yake ni Wasapere. So politically hapo Gachagua sidhani ataenda mbele. And again, mvutano kati ya Mudavadi na Gachagua ni kitu ilikuwa created na Ruto mwenyewe. Waluhya waone ni kama wao pia wameanza kuwa muhimu kwa serikali wakivutana na Wasapere juu all along Wakikuyu wamekuwa stronghold politically. So Waluhya wakiletwa karibu wapewe cheo kubwa kubwa kama speaker, the next election watapigia Ruto block. So hiyo ndio target ya Ruto. Lakini Mount Kenya haimaanishi ati Ruto ataweka kwa kona. Kuna watu wanakuja na kuna mtu mnafaa muangalie. Huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro. Mna shout Gachagua hapa, lakini hamuongelei Nyoro. Kama kuna mtu ako kwa mpango ya Ruto, huyo jamaa anaitwa Ndindi Nyoro. About Mudavadi na akina Weta, acha leo niwachanue. Mudavadi na Weta hawa ni watu wa kuweka ladha kwa siasa, watu wa kupangwa. Usiwahi wish ati Mudavadi atakuwa kingpin. Western na Central. Hivi karibuni ni vigumu sana mpate kingpin. Na to your surprise, Ruto mwenyewe anaweza simama kama kingpin wenu, watu wa Western, watu wa Central. The only part ya Central yenye itakuwa challenging ni Nyeri. But one thing about our president, anapenda vitu challenging. So hiyo ndio kitu atakalia chini. Ndio maana unaona wakipigana Kenya Kwanza, ukiona Ruto ana wasiwasi, ana smile. Hizo vita zote ni yeye ameunda. Haya, on our economy, Ruto ile siku akituongelesha kwa TV live, alikuwa na address Wakenya na akatuambia Februari vitu zitaanza kurecover. Ruto si fala. Hizi miaka 5 za kwanza before ziishe, mtakuwa na all the reasons za kuvotia Ruto. Bwana Raila Odinga akikuja kusimama kama opponent, itakuwa kama walkover. Wale watu wanaelewa football, itakuwa walkover. Ndio maana unaona Ruto anataka mtengeneze ofisi ya opposition leader. Raila Odinga anapenda title na ofisi, bora tu ni ofisi yenye iko kwa sheria, hata kama ina power. Kwa hivyo ukiona Ruto anasukuma hiyo, anajaribu kuguza wale watu hupenda Raila sana, awaguze roho. Mmoja ndio yule pale, awaguze roho. Next election mtakuwa surprised.
Malizia, malizia.